The first announcement,
Jumatano hii tutakuwa na ibada maalum
we shall have a special service
ya kushughulika na malango ya baraka za watu
on Wednesday to deal with the gates of blessings of people.
siku ya Jumatano.
That's on Wednesday.
Siku ya Jumamosi tutakuwa na ibada maalum ya agano la damu ya Yesu na mwili wa Kristo katika kufunguliwa kwa mwili na roho ya mwanadamu,
On Saturday, we shall have a special service about the covenant of the blood of Jesus and the body of Christ in delivering soul and spirit of man, in which also we shall partake of the feast of the Lord on Saturday.
ambapo pia tutashiriki meza ya Bwana hapa siku ya Jumamosi. Jumamosi ya tarehe 20/11
On Saturday of 28th November,
tutakuwa na kongamano kubwa
we shall have a great crusade of the academicians, leaders, business people,
la wanataaluma, viongozi, wafanyabiashara, mahali ambapo tutapata neema ya kula na kunywa,
where at the time we shall have the grace to drink and eat.
lakini pia yako mafundisho ambayo Mungu ameniachia
Also, we have special teaching God has planned to release for them.
kuyaachia kwa ajili yao. Ualike ndugu, jamaa na marafiki
Invite relatives, friends, colleagues that would like them to attend this service.
ambao unatamani washiriki katika ibada hiyo. Tarehe 4 mpaka tarehe 5
Between the 4th and 5th of December,
mwezi wa 12 tutakuwa na semina kubwa
we shall have a great seminar
juu ya maarifa katika kumtolea Mungu sadaka
about knowledge on how to give to God
na madhara ya sadaka
and the impact of offering in the spiritual realm.
katika ulimwengu wa roho. Ni semina kubwa ya siku mbili.
Is a 2-day seminar.
Kwa mara ya kwanza Bwana amenipa kibali
For the first time, God has given me the grace to teach about and the fifth,
cha kufundisha kuhusu utoaji, maarifa katika utoaji wa sadaka
knowledge about giving and the impact
na madhara ya sadaka katika ulimwengu wa roho.
of giving in the spiritual realm.
Madhara yanaweza kuwa chanya au hasi,
The impact can be positive or negative.
tutaangalia.
We shall look at that.
Lakini tarehe 11 mwezi wa 12 tutakuwa na ibada kubwa sana hapa,
But on the 11th of December, we shall have a mighty crusade, mighty work,
ibada ya kumshukuru Mungu kwa mwaka huu.
Thanksgiving service.
Haleluya. Mengine.